If you were to predict, kwa hivi ambavyo tunaenda timu yetu
Mhm. Mm.
Ya taifa.
ya taifa, yeah?
Mm. Mm.
Do you see any possibility of us kuingia katika,
Mm.
World Cup ya
yeah, World
World Cup.
this hii edition ya next year au
Cup? No, not this year, of course.
Not next year.
not this
Yeah.
2030, it's the next baada ya hii ya next year. Talking of 2030, No.
2030.
Let's say after how long? Basi niweke hivyo. Let's say tujipe kama muda gani?
Baada ya muda gani?
Baada ya 2030 itakuwa 2034. 2034 mpaka sasa hivi it's like 9 years to come, sio?
Mm.
Kama tutakuwa na mpango kuanzia sasa, maybe 9 years to come.
Baada ya miaka 9 ndo tuweze kushiriki.
Ya, kama tutakuwa tuna mpango.
Madhubuti.
Unajua shida yetu sisi hatuna mpango. Kwa World Cup huendi kama ndoto. I'll tell you. Hapa sasa hivi zimeongezeka timu za kuqualify kwenda kwenye World Cup kupitia Afrika.
Mbona ndoto?
Tulikuwa tunapeleka timu 5, sasa hivi tunapeleka timu 9.
Wow.
Lakini kwenye hizo timu 9, jinsi format ya qualifying sasa hivi ilivyo ni kwamba kuna magroup 9 tayari. Kwa tuna possibility ya kupeleka 10, lakini wanaoenda directly ni 9. Kwa hiyo kuna makundi 9 yanapangwa. Kwenye yale makundi 9 yaliyopangwa, wale top of the groups wanapata direct slot.
Mhm.
Sawa? Alafu wanatafutwa wanne ambao wamemaliza second kwenye zile groups 9. Wanne wenye best record, wale waliomaliza wapili wapili wenye best record wanne wanakutana wao kwa wao kucheza knockout kama playoff tunaita. Apatikane mshindi mmoja kati ya wale wanne. Huyo mmoja atakayepatikana atapitia continental playoff, kwa maana ataenda kucheza playoff na taifa lingine kutoka bara lingine ili apate hiyo slot, extra slot kama atafanikiwa kuipata. Kwa maana yake ni kwamba hiyo slot ya 10 utakuwa unaigombea kati ya wewe Afrika na mtu mwingine kutoka kwenye bara lingine. Umeelewa vizuri? Kwa ili mpeleke 10, huyu mmoja ambaye atapita kwenye playoff itabidi ampige mtu kutoka kwenye bara lingine ili mpate slot ya 10. Sasa directly ni 9 ambao wanakwenda. Ukiniuliza mimi kwamba will it come a time ndani ya hii miaka kwamba kuna group ambao tutalitop, I don't see it happening. Simply kwa sababu mpira sio miujiza. Ya, mpira ni process.
Uwekezaji, process
Ni vile ambavyo mmepanga mipango yenu inaendaje.
na kuisimamia.
Ili 2034 tuweze kwenda huko 9 years to come, tunahitaji kuwa sasa hivi tunahitaji kuandaa mpango ambao utahusisha vijana wenye miaka 15, wenye miaka 15 in 9 years to come watakuwa na miaka 24.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji kati ya vijana wenye miaka 17 mpaka 15 ndio ambao wanatakiwa waanze kuandaliwa.
Mm. Wa kwanza kuwatengeneza sasa.
Sasa wale wanaandaliwa vipi, hapo ndio itakuwa changamoto. Kwa maana ya kwamba sio tu wacheze cheze hapa na mambo mengine. Of course ligi yetu inakuwa, ushindani unapatikana, lakini tunatakiwa tuanze kupata namna ya kuwa channel katika mataifa ambayo yameendelea kimpira.
Wasafi Soap, usafi kama wote.